Rabbi sharaha li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Kiarabu kifupi kama nywele zako.
ninayo furaha kubwa. Acha masiala Sheikh,
Sasa hiyo si ungeisema tu mpaka uiandike shehe.
tutazungumzia Qur'ani hapa.
Shehe hajasema kuna kushindana.
Wanawake wamepewa thamani kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu amewataja wanawake kama viumbe bora kweli kweli, na ndio maana kuna sura maalum inayohusu wanawake pekee, An-Nisa. Hakuna sura ambayo inahusu wanaume pekee. Niko sawa Sheikh Walid, eh? Ukisoma Qur'ani yote, kiumbe pekee ambaye ametajwa kwa jina lake na jina la baba yake ni mwanamke, Maryam binti Imran. Wa Maryam binti Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna. Kipenzi chake Rasulillah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakumtaja kwa ila imeanza kuingia, anza kunichanganya. Alhamdulillah, hiyo ndo raha ya Qur'ani. Sasa Qur'ani kwa ubora wake ukiifahamu haikutupi na haikufanyi ufe njaa. Nimetia aya moja tu hapa, 10,000 imeingia. Nakumbuka kitabu kinachokwenda kushindaniwa hapa, dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Umeganda.
Niko sawa sawa? Dhalikal kitabu la raiba fi, na sio tu hakina shaka ndani yake. Sasa naanza kuchanganya sasa, ni hudan lilmuttaqin. Ila nyingine mengi mtawafilisi vitu mimi ninavyo. Wewe ulikuwa wapi tarehe 31 hukuenda Benjamin Mkapa? Jibu ambao watapaswa kumjibu Mungu siku hiyo, nilikwenda nikakuta uwanja umejaa, nikabaki nje ya Benjamin Mkapa. Usimwambie nilikuwa nimelala tarehe 31.
Hiyo aina Kiarabu chake.
Taratibu inayo, sitaki kuchukua 10,000 ya mtu.
Tuseme.
Waratili alqur'ana tartira.
Alikuwa amekota nyingine.
Ma zimeisha.
Uko vizuri.
Niko sawa sawa kaka. Wewe unaniona hivi juu juu. Mimi nina msikiti. Kwa hiyo ndugu zanguni, twendeni tukaifurahie Qur'ani, twendeni tukaione Qur'ani ikisomwa, twendeni tukawaunge mkono viongozi wetu kwa kuandaa tukio kama hili la Qur'ani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa